Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mtume wetu ambaye sio mwingine ila yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye aliyetakaswa na Allah tabaraka wa taala, laqad zakka Allahu taala nabiyina tazkiyatan ma zakkaha li ahadin min al-khalq. Laqad zakka Allahu taala nabiyina, Allah tabaraka wa taala amemtakasa nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tazkiyatan, utakaso ambao ma zakkaha li ahadi min al-khalq, hakuwahi kumtakasa yoyote katika viumbe wake. Allah tabaraka wa taala alimtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara nyingi sana, lakini katika kumtakasa kwake alimtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi basarihi, akamtakasa fi basarihi, katika macho yake, katika uono wake Mtume Muhammad. Allah tabaraka wa taala anasema, qul hadhi sabil ad'u ila Allahi ala basir ana wa man ittaba'a subhanallahi amma yushrikun subhanallahi wa ma ana min almushrikin. Allah tabaraka wa taala anasema, qul, kumwambia Habibi Muhammad, hadhi sabil, sema ya Rasulullah, waambie hii ndio njia yangu, ad'u ila Allahi ala basir, ninawaita watu kwa Allah, ninawalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala, waje kwa Allah, waje kufuata muongozo wa Allah, muongozo ambao ni Qur'ani ambayo ndiyo amana yake. Ana waman ittabaa, mimi na kila wanaonifata. Subhanallahi, subhanallahi wama ana min almushrikin. Ametakasika Allah tabaraka wa taala, na mimi sio miongoni mwa washirikina. Mtume Muhammad yeye sio Allah, but those who away we have not to you over them as a guardian. Mwenye kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amemtii Allah tabaraka wa taala. But those who turn away, na wale ambao wenye kupinga mwongozo wa Habibi Muhammad, wale ambao wenye kupinga mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, we have not sent you of them as a guardian, kwa hakika atakuwa sio kiongozi wao, kwa sababu wenyewe wanampinga Habibi Muhammad. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi Hasa mpaka mimi yale maneno yakaniingia akilini.
Tumpende Mtume.
Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittabi'u wala tabtadi'u, fateni kutoka kwangu mimi, fateni kutoka kwangu mimi na wala msizushe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fakad kufitum alaikum bil amru alhaqiq. Ndugu zangu katika imani, huyo ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad salla ala nabi. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tumfuate yeye wala tusizushe. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema Mtume Muhammad, none of you child will love until and your mother will love to him than his child and father and the one of my parents.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema kwamba none of you child will love until, hatoamini mmoja wenu mpaka anipendelee mimi kwanza, than his child, isipokuwa watoto zake. Yani ampendelee Mtume Muhammad zaidi, ampende Mtume Muhammad sana sana zaidi ya sana kuliko watoto zake, kuliko wazazi wake, kuliko baba zake.
Allah.
And the one of my parents, na kuliko watu wote waliomo ulimwengu mzima. So kwamba usiwapende kabisa, hapana, uwapende, lakini zaidi umpende Mtume Muhammad,
Sallallahu
tena kumpenda, tena kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa utakaso wake ambao Allah tabaraka wa taala aliyomtakasa Habibi Muhammad,
طيب sallallahu alaihi wasallam. طيب طيب.
tena tumfuate.
Naam.
Na ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema, Allah azza wa jalla anasema katika aya ambayo hii mtakayoitaja ni aya ambayo imeteremshwa kwa sababu kuna baadhi ya masahaba walikuwa wakisema fa inna nuhibbu Allah azza wa jalla, fa inna nuhibbu Allah azza wa jalla, mpaka kwa Mtume Muhammad wakisema kwamba sisi tunampenda Allah tabaraka wa taala. Bas Allah tabaraka wa taala akawatazama wale watu, akawatazama akamwambia mtume wake, qul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un,
Sallu ala nabi.
in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, kama nyinyi mnampenda Allah tabaraka wa taala, basi mfuateni mimi Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi. Nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi Allah tabaraka wa taala atakupendeni tena atakusameheni makosa yenu. Na Allah tabaraka wa taala, wallahu ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu na mwenye rehema.
Amina ya Rabbi.
Ndugu zangu katika imani, masahaba kuanzia hapo wakawa wanampenda Mtume Muhammad, wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikafikia kipindi masahaba wakimfuata Mtume Muhammad hadi mwenendo wake anavyotembea. Na wapeni kisa, siku moja Mtume Muhammad alikuwa na masahaba zake wote walikuwa wakienda kufikisha dawa, kutoa dawa. Sasa Wakati wanakwenda, kwa bahati mbaya kidogo, Mtume Muhammad mkanda wa kiatu chake kachomoka kidogo. Sasa akawa anatembea ile kiaina aina. Sasa masahaba walivyomuona Mtume Muhammad anatembea vile, na wenyewe wakamfuata Mtume Muhammad alivyokuwa akitembea. Mtume Muhammad anatazama hivi nyuma, ile anatazama nyuma akawaona masahaba wakitembea kama yeye, akawaambia ma lakum ya ikhwa, mna nini enyi ndugu zangu? Wakasema arainaka ya Rasulullah tamshi kama namshi abadna yumkin qad anzala Allahu sunnata. Wakasema masahaba, wakasema ya Rasulullah, ya Habiballah. Ndugu zangu katika imani, tujifunze hapo na sisi tuwe kama wale masahaba walivyokuwa wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ya Rasulullah, tumekuona ukitembea kama sisi, abadna yumkin qad anzala Allahu sunnata. Sisi tulivyozania tulidhani kwamba Allah tabaraka wa taala kateremsha sunna ya mtembeo, na ndio maana sisi tukawa tunakufuata wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Takbir!
Ndugu zangu katika imani,
Naomba cheche.
sallu ala nabi.
Cheche.
Nasaha yangu mimi kwenu nyinyi, tunatakiwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena sio kumfuata tu, kumpenda na kumsifia. Niishi hapa, billahi tawfiq, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.